Mgomo wa madaktari umeingia siku ya pili hii leo huku muungano wa madaktari nchini KMPDU ukikubali kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya ili kutekeleza mkataba wa maelewano. Mahakama ya Leba nayo imeongeza muda wa kusitisha mgomo wa madaktari na kutaka mkuu wa utumishi wa umma, tume ya mishahara SRC na mawaziri wa leba na fedha kujumuishwa kwenye mazungumzo. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Solidarity forever.
Viongozi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wanashikilia kuwa mgomo wa madaktari utaendelea licha ya jaji wa mahakama ya leba jijini Nairobi, Brian Ogana, kuongeza muda wa kusitisha mgomo huo. Sasa KMPDU ikisema iko tayari kufanya kikao na wizara husika.
We want to reinforce that we are available for discussions today. We are available for discussions tomorrow. We are available for discussions on Sunday and even on Monday. We have no holidays or no weekends because we know that we offer essential services.
Katika uamuzi wake hii leo, Jaji Ongana alitaka KMPDU kukutana na wizara ya afya na kujumuisha tume ya SRC, mawaziri wa leba na fedha, serikali zote za kaunti na hospitali za rufaa nchini na kutafuta suluhu. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa na hospitali ya rufaa ya Kenyatta ikitaka mahakama kusitisha mgomo wa madaktari wa hospitali hiyo. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 20 mwezi huu.
We call upon our members to comply with the strike notice that we had issued on 6th and the strike that commenced on 13th until we sit down with government in an agreement that we know will resolve these particular matters.
Wakati huo huo, madaktari katika kaunti ya Turkana walijitokeza kushiriki maandamano kushinikiza serikali kuu kusikiliza ombi lao, mgomo ukiendelea kwa siku ya pili katika kaunti hiyo.
You find only one doctor covering one whole sub-county. And this doctor has to deal with the medical issues, the surgical issues, and all the emergencies. And in case there is a referral from one sub-county to the main hospital, LCRH, there is no proper referral system.
We will implore upon KMPDU to appoint their leadership who would come and negotiate with us in the county government.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, shughuli za kawaida zilianza kurejea, wagonjwa wakipata huduma. Muungano wa KMPDU umewataka madaktari kuendeleza mgomo wao hadi pale wizara ya afya itawapa ajira madaktari wanafunzi, kuongeza marupurupu madaktari kulingana na mkataba wa maelewano wa mwaka wa 2017. Marian Nyambura, Runinga ya